Jeshi la Magereza nchini limesema kuwa litaendelea kuboresha miundombinu pamoja na mazingira ya kujifunzia katika shule ya sekondari Bwawani iliyopo halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani ili wanafunzi wanaohitimu katika shule hiyo waweze kupata elimu bora itakayowasaidia katika maisha yao. Mkuu wa Jeshi la Magereza nchini, Kamishna Jenerali Jeremia Katundu, ameyasema hayo katika mahafali ya 21 ya kidato cha 4 ya shule ya sekondari Bwawani, ambapo pia amesisitiza uongozi wa jeshi hilo kuendelea kushirikiana na bodi ya shule hiyo, huku pia akiwakumbusha baadhi ya wazazi na walezi kulipa ada kwa wakati ili kuepusha usumbufu kwa wanafunzi.
Katika shughuli hii muhimu. Kuwepo kwenu hapa leo ni uthibitisho tosha kuwa mmethamini umuhimu wa tukio hili, lakini pia inashirikia mashirikiano mema mlionayo. Rai yangu kwenu ni kuongeza mashirikiano haya kwa ustawi wa shule yetu ya Bwawani Sekondari. Pongeze maonyesho ya kitaaluma ambayo tumeyaona asubuhi ya leo, maonyesho ambayo msingi wake ni kwa wanafunzi kuwapa muhimu katika maendeleo ya kitaaluma sambamba na kuwajengea uelewa zaidi na uwezo wa kujiamini. Rai yangu kwao ni kuhakikisha wanaishi maarifa hayo kwa vitendo ili tuweze kupata wataalamu mahiri waliosheheni katika maarifa mbalimbali.
Aidha, mkuu huyo wa Jeshi la Magereza nchini ametumia fursa hiyo kuagiza uongozi wa michezo ndani ya magereza makao makuu kufuatilia kipaji cha michezo cha mwanafunzi wa kidato cha 4 Lwangina Hemedi ambaye aliiwakilisha Tanzania na shule hiyo katika michezo ya shule za msingi na sekondari kwa nchi za Afrika Mashariki ambayo ilifanyika nchini Uganda.
Vile vile niwapongeze na kuwashukuru wale wote walioshiriki katika nyanja nyingine wakiwemo wasanii ambao wametoa burudani zenye ujumbe mahususi katika kusherehesha hafla hii. Kipekee nimpongeze sana mwanafunzi Rwangila Hemedi wa kidato cha 4 ambaye alichaguliwa kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya michezo ya wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari kwa nchi za Afrika Mashariki ambayo yalifanyika katika jiji la Mbale nchini Uganda. Hakika ameitangaza vyema shule yetu na taifa kwa ujumla. Lakini pia nielekeze uongozi wa michezo makao makuu mfuatilia mwanafunzi huyu na wale wote ambao wana vipaji ili tuone namna gani ya kuwatumia katika timu zetu za michezo tulizonazo ndani ya Jeshi la Magereza. Vilevile nimpongeze mkuu wa shule na watumishi wote kwa jitihada zinazofanyika kuboresha miundombinu ya shule kwa kujenga majengo mapya na ukarabati yaliyopo.
Aidha, kupitia risala ya wahitimu hao wa kidato cha 4 wamezungumzia mafanikio mbalimbali yaliyopatikana shuleni hapo pamoja na baadhi ya changamoto zilizopo, huku mkuu wa shule hiyo Anthony Sogoseye akiwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakupongeza wewe na bodi ya shule kwa maboresho mbalimbali ya kukarabati mabweni na madarasa ya wanafunzi pamoja na miundombinu mbalimbali ya shule. Uboreshwaji wa miundombinu hiyo una mchango mkubwa katika maendeleo ya taaluma, kwani huweka mazingira bora ya kufundishia na kujifunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, tumeshuhudiwa kukabiliwa na changamoto za udogo wa bwawa la chakula la wanafunzi, hasa kwa kipindi hiki ambacho idadi ya wanafunzi imeongezeka. Tunaomba bodi ya shule itusaidie katika kutatua changamoto hii ili kuendelea kuboresha mazingira ya ujifunzaji.
Mgeni rasmi, tuna imani kuwa wahitimu hawa watakuwa chachu ya maendeleo katika jamii, kwani mbali ya masomo darasani wameshiriki katika kazi mbalimbali kama vile kutunza mazingira kwa kupanda miti ya kivuli na matunda kupitia vikundi vyao vya Malihai na Skauti. Pia shule inaendelea na jitihada za kuelimisha wanafunzi ili kujiepusha na ukatili wa kijinsia pamoja na mimba za utotoni na matumizi ya madawa ya kulevya. Hivyo ni imani yetu kuwa watatumia ujuzi huo kuelimisha jamii huko watakapokuwa.
Jumla ya wanafunzi 113 wanatarajia kuhitimu elimu hiyo ya sekondari, ambapo kupitia hafla hiyo uongozi wa shule hiyo umetoa zawadi ya fedha taslim kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha sita kwa kupata daraja la kwanza ili kutoa hamasa kwa wanafunzi wengine. Ashura Kazinja, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.